Somo ambalo liko hewani, usikubali moyo wako uumizwe katika safari ya maisha. Katika jamii inayotuzunguka, wewe na mimi ni mashuhuda wa vilio vya watoto ambao wazazi wao wameachwa. Wamewaacha kwa sababu mzazi mmojawapo aliumizwa moyo. Wako wachumba ambao walianza vizuri na wakatarajia watafunga ndoa, lakini haikuwezekana kwa sababu mmoja wao alimuumiza mwenzake moyo. Wako vijana leo ukiwaeleza habari ya kuoa au kuolewa hawakuelewi kabisa, kwa sababu aliumizwa moyo. Wako vijana ambao wameangukia kwenye madawa ya kulevya na wengine wameangukia kuwa madada poa kwa sababu waliumizwa moyo. Wako watu ambao hivi tunavyozungumza wako jela, wamefungwa kwa sababu kuna mtu aliwaumiza moyo. Na wako ambao wamepoteza maisha kabisa kwa sababu ya kutaka kulipiza kisasi, kwa sababu aliumizwa moyo. Kwa hiyo vilio ni vingi, vingi mno kwa sababu ya moyo ulioumizwa. Katika maisha yako usikubali wewe mwenyewe moyo wako kuumizwa. Usikubali. Kuna madhara makubwa unaporuhusu moyo wako kuumizwa. Wala usije ukaona fahari kusema mtu fulani ameniumiza sana. Ukiumizwa wewe ndio unayepoteza dira ya maisha, sio yule aliyekuumiza. Kumbuka kwenye maisha yako, mtu aliyeumizwa moyoni, ziko dalili. Sasa hizi dalili ambazo tutaenda kuziangalia muda huu, pata muda wa kucheki na wewe. Kama unazo zote au mojawapo, basi ujue kwenye moyo kuna shida. Unahitaji dawa haraka, na dawa ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi ya kuhitaji uponyaji, kubadilika. Dalili ya kwanza, kuwa na uchungu. Ya pili, kuwa na ghadhabu au hasira mara kwa mara. Ya tatu, kukosa utulivu, na siku zote maamuzi yake yanakosa ubora kwa sababu anafanya vitu kwa haraka, kwa papara. Jambo la nne, hayuko tayari kusamehe. Hayuko tayari kusamehe kwa mtu ambaye alimkanyaga akamuumiza. Hayuko tayari kusamehe. Hayuko tayari. Ndani yake anatamani kulipiza kisasi. Ukishaona ndani yako unadai kulipiza kisasi, ujue umeumizwa. Ukiona ndani yako unafurahia wale waliokuumiza wanaharibikiwa, ujue moyo wako umeumia, una kidonda, una majeraha. Na tabia nyingine ni kutokuamini watu. Hata watu wakija kukutaka kukusaidia kwa kukushauri au kukuelekeza, ndani yako unahisi ni wale wale watakuja kunisaliti tu. Kwa hiyo wapi nafasi kwenye moyo wako, na unahisi watu waliokuumiza. Kama uliumizwa na mwanaume, basi unajua wanaume wote wanafanana. Kama ni mwanamke, basi unajua wanawake wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi tena kuwapa nafasi. Hizo ni dalili chache tu, moyo ulioumizwa. Sasa ukishakuwa na dalili hizi, safari ya maisha yako ni ngumu mno, sio rahisi kufika salama. Kuna ajali nyingi utakutana nazo hapo njiani. Tengeneza mapema ili ufike salama, ufurahie maisha ambayo Mungu amekukusudia. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 15 na ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: moyo wenye furaha hufanya uso uchangamke, bali maumivu ya moyo huponda roho. Manake unaingia kwenye mateso kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kuumizwa. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 17:22a, Biblia inasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa hiyo moyo wenye furaha, moyo uliolindwa vizuri wenyewe ni dawa. Manake utakupa mafanikio, utakupa utatuzi wa changamoto zote, vinginevyo ni taabu. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 4:23, Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mungu anakushauri na Mungu anakuelekeza. Una nyumba, una gari, una fedha, na chochote ulicho nacho hakina thamani kama moyo wako. Kwa hiyo ulinde sana huo moyo, kwa sababu ndiko kwenye kunakotoka chemchem za uzima. Yaani mafanikio yako hayatoki mahali pengine ila moyoni mwako. Kwa hiyo moyo wako ukiharibika tu, ndoto hazitatimia. Kwa hiyo katika safari ya maisha yako, usikubali moyo uumizwe. Anayepoteza uelekeo ndiye aliyeumizwa na siye aliyeumiza. Usije ukasahau. Sasa mambo mawili yatakusaidia usiumizwe. Yako mengi, lakini kwa leo tutaangalia mambo mawili yatakusaidia kulinda moyo wako usiumizwe. Jambo la kwanza, ukikutana na jambo gumu, sema na hili nalo litapita. Luka 1:37, Biblia inasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Siku zote hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hili litapita, litapita. Kwa hiyo lisikushughulishe, lisikufanye uache kwenda mbele, litapita. Sema na hili ni saizi yangu, nitavuka bila kuangalia nani kasema au nani kafanya. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajisemesha, hili ni saizi yangu. Kwa nini ni saizi yangu? Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 13, Biblia inasema hivi: jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita iwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kwa hiyo hakuna jambo lolote la kukufanya wewe uumie. Wanakutukana, Wamekusaliti, chochote ambacho kitakuwa kimefanyika, wewe sema hii ni saizi yangu, hili litapita. Mungu atafanya mlango wa kupita. Kwa hiyo kwa kadri unavyokiri yale maneno, nguvu za Mungu zinakuwa juu yako kulinda moyo wako, na utaona unapata furaha na kusonga mbele, na utafika unapotakiwa kufika. Jambo la pili, kinachoumiza moyo usikipe nafasi, liwe ni tendo au neno, usilipe nafasi.
Tuangalie jambo la pili.
Kitu chochote cha kuumiza unapokipa nafasi ya kukitafakari kinaleta majeraha moyoni. Kwa hiyo wewe usikipe nafasi ya kukitafakari. Unafanyaje? Unakidharau au unakipuuza. Ukikidharau au kukipuuza, unaondoa makali ya hicho kitu kilichokusudiwa kukuumiza, kinapoteza ukali wake. Kwa nini umekipuuza? Umekidharau. Kila kitu kibaya kilichotumwa kukuumiza, ujue kinasikia, kinaelewa. Kwa hiyo ukikidharau kinajua kimedharauliwa. Ukikipuuza kinajua kimepuuzwa. Siku zote katika maisha, hata wewe watu wakikupuuza huwezi kuendelea. Nacho hivyo hivyo hakiwezi kuendelea kukuchana chana kwenye moyo, kinapoteza nguvu. Kingine ambacho kitakusaidia kupoteza nguvu kinachoumiza, imba zaburi. Imba zaburi. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 5:13-15, Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo, hana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Kwa hiyo wakati unaimba, unamshukuru Mungu, unamsifu Mungu, sio unalalamika. Unamshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Maana yake kile kinachoumiza kinapoteza nguvu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze kupitia tafakari hii. Amen.